Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala neema zake inshallah, na pia tushukuru Abu Shuraim Media kwa kutukava na mambo mengi na kutangazia kila tunalolitaka kwake.
Nataka nifanye hivi.
Mungu amjaze kheri. Ni tangazo maalum ambalo linatoka kwa MEWA kwa niaba ya chairman wa Education Committee, anawaalika na kuwajulisha kuwa kesho tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana tutakuwa na Open Education Open Day ambayo ni kuja kujulia mambo ya MEWA, services zao wanazozifanya kuhusu mambo ya education. Kama mnavyojua, MEWA ina library, ina vocational center, ina NEP MEWA ambayo inatoa kozi za medical including nurses, nursing pia na kozi ndogo ndogo za ambazo zinawafaidisha vijana kujiwezesha kwa kazi za mikono. Na pia tuna vocational training ambapo wafundisha watoto kazi ya electrician, wanawake beautician, cosmetics na tailoring. Kwa hivyo kesho tunawaomba na nikiwa na injinia wangu Ibrahim atakuwa pale pia na yeye kuwaelezea zaidi na pengine ana machache ya kuongezea kidogo.
Kutaja. Naomba mvute karibu zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Muhammad, engineer by profession. Hii ni kutoa kuextend ile welcome ya kesho ambayo ni open day ya MEWA. Mewa kama inavyojulikana imejulikana kama hospitali, lakini ni institution ambayo imekuwa kupitia mambo ya education, na one of the key things ambazo tutaka kushowcase kesho ni masuala ya education, na hii event nzima ya open day itafanyika pale Mewa Center, Empowerment Center, ambao hapo ndo kunao ina comprise na pale pa TVET, pale ambako library ambako wanafunzi wanapojifundisha masuala ya digital literacy, pale ambako wanafunzi wanapojifundisha masuala kadha wa kadha, lakini pia kuna NEP College ambayo iko pia floor nyingine ya juu, na hili ni jengo ambalo lasaidia umma. So kesho inshallah tukaribisha watu wote Mombasa hii na Kenya hii kuja katika hiyo open day kuangalia mambo ambayo tuna offer pale inshallah.
Asante.